Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamuhu ala ashrafil anbiya'i wa imamul mursalin. Kwanza kabisa nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye atujalia kuweza kukutana katika jalsa hili, lakini pia tutajaribu kuzungumzia mada hii ambayo inahusiana na masala ya haidh. Kwanza kabisa, kabla sijazungumza lolote katika swala hili, ningependa kuzungumzia swala moja kwamba Al-Qur'anul Karim ni kitabu ambacho kimetofautiana na vitabu vingine vingi sawa sawa katika swala zima la imla, maandishi ya Qur'an, lakini pia katika swala zima la tartibu an-nidham, na pia katika swala zima la at-tartibu suwari Al-Qur'anul Karim. Kadhalika imekuja kutofautiana katika masala mengi tofauti na maandishi mengine na vitabu vingine, na hayo yanathibitika kwa wale ambao wanajaribu kufanyaje, wanajaribu kufuatilia utaratibu wa nidhamu ya Qur'an katika upangiliaji wa sura, katika maandishi na katika yote ambayo yamekuja, lakini yapo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukijaribu katika mada yetu tutakayozungumzia kunako haidh, ni mada ambayo ni maarufu mno kwa upande wa mama zetu, dada zetu, wake zetu, lakini kidogo tutajaribu kugusia miongoni mwa aya ambazo zinahusishwa katika swala zima la haidh. Miongoni mwa aya hizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, anasema katika surati al-Baqara, anasema wayasalunaka 'anil mahid qul huwa adha fa'tazilu an-nisa fil mahid. Kabla hatujaendelea na aya hii na ibara zake zinazoendelea, napenda nizungumze swala limoja kutokana na mwelezo ndio utanguliza kuuzungumzia. Ukijaribu kupekua katika aya mbalimbali katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mara nyingi utakuta kila sehemu ambako kulikuja aya yasalunaka au wayasalunaka, kunafuata neno ambalo linasema kul, nikiwa na maana ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akiyaingilia masala, hususan pale ambapo alipokuwa anaulizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana kuna dalili nyingi, aya nyingi, Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, yasalunaka madha uhilla lahum, wanakuuliza ni kitu gani halali kwao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaingilia kati hilo swali kwa kusema kul, anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba sema hivi, kul uhilla lakum at-tayyibat wama 'allamtum min al-jawarih mukallibin, mpaka mwisho. Lakini yasalunaka 'anir ruh, sehemu nyingine wanamuuliza Bwana Mtume kunako roho. Ruh maana yake ni nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anashuka hapo na kumweleza Bwana Mtume aseme kul kulir ruh min amri rabbi, mwambie kwamba roho ni nini. Kwa hiyo ni kuashiria waziwazi kwamba kila kulipokuwa kija swali linalohusiana na yasalunaka au wayasalunaka, majibu yalikuwa yakitoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja. Hata walipojaribu kumuuliza kunako Dhul Qarnain, kwamba wanakuuliza kunako Dhul Qarnain, Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akiwaeleza moja kwa moja kupitia Bwana Mtume akisema kul. Ukifuatilia takriban aya zote ambazo zinaanza yasalunaka au wayasalunaka, utakuta zipo katika mfumo kama huo. Kwa tunapoingia katika maudhu kama hii wayasalunaka anil mahid, tunakuwa tunaingia moja katika zile zile aya ambazo nimejaribu kuziashiria kwamba hukumu sahihi ya masala haya itatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunapoingia kutafsiri moja katika aya za Qur'ani lazima tuwe na vigezo. Wewe unatafsiri Qur'ani kwa kigezo kipi? Kwa kusikia tu kwa wengine walivyozungumza, ama kwa kigezo kipi haswa zaidi kinakupelekea kuweza kutafsiri nini Al-Qur'ani Al-Karim? Ulama wa tafsir wanatueleza waziwazi kwamba Qur'ani ina ala za kutafsiri.
Ima Al-Qur'anul Karim itajitafsiri yenyewe, aya itafsiri aya nyingine, yani yufassiru ba'daha ba'd, au Qur'anul Karim itatafsiriwa kwa nini? Kwa hadithi na zingine nyingi ambazo walijaribu kuzizungumzia katika swala zima la kutafsir Al-Qur'an Al-Karim. Na tukiingia sasa kutumia hizi ala ni za wanawachuoni ambazo zipo kwa min ajili ya kuweza kutafsir Al-Qur'an Al-Karim, tunaingia direct katika aya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia masala ya mahid au hedhi. Allah anasema wayasalunaka anil mahid, kwamba wanakuuliza wewe bwana mtume, wanakuuliza nini kunako kuweza kumuingilia mwanamke au mke wako anapokuwa katika hedhi. Hili jambo ni vipi? Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia bwana mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kul, kwanza anampa taarifu maalum kwamba kul huwa adha, aelewe kwamba almahid huwa adha walaysa binajis, ni adha. Lidhalika fa'tazilu nisaa fil mahid, inabidi wewe ujitenge na mke wako anapokuwa katika mahid. Nini maana ya maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Maana ya haya maneno watukufu katika iman, maana ya haya maneno kwanza kabisa, almahid laysa bimaana alhaid kilugha, katika fani zote, ukija katika balagha, katika kila fani ukisema almahid laysa alhaid, almahid ni sehemu maalum katika mwili wa mwanamke, lakini alhaid ni hali jismia ambayo inaweza akawa nayo mwanamke anapokuwa katika mazingira yake. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba jitengeni na wanawake mnapokuwa katika nini, wanapokuwa katika hali ya nini, hali ya hedhi, lakini mjitenge nao katika mahid, sehemu maalum ambayo inahusika kwa mwanamke kunako swala zima la nini, la hedhi. Nadhani kila mtu anaielewa sehemu hiyo ni sehemu gani katika mwili wa mwanamama au katika mwili wa mwanamke. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, tukirejea katika mada hiyo hiyo, tunapozungumzia kilugha, ina maana ukisema masjid ni sehemu maalum ambayo watu wanafanyaje, wanafanya ibada. Madrasa inakuwa ni sehemu maalum nini ya kusomea, lakini ukisema mahid ni sehemu maalum na sio hali nzima ya kiumbe nani, kiumbe mwanamke. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatueleza tufanyeje tuweze kujitenga napokuwa katika hali ya hedhi, lakini tujitenge na sehemu gani? Tujitenge na nini? Na mahid, na sehemu ile maalum. Ikiwa kwamba utasema wala taqrabuhunna, kwamba msiwakurubie, lakini Allah alikuwa na maana nyingine. Laiti kusingelikuwa na maana nyingine, ina maana hakuna mtu angekuwa na uwezo kukaa na mwanamke anapokuwa katika ile hali, lakini tunaruhusiwa kukaa nao, kuzungumza nao. Na hapo utapata kuelewa misdaqul kharijia kwamba makusudio wala taqrabuhunna sio kuwasogelea kimwilimwili au kuwasogelea kama tunavyofikiria, na hizo ni taratibu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kumekuja ishkali katika swala zima la haidh katika masala shar'iyya ambayo kibaru ulama walijaribu kufanya istinbat ala masadiri tashri' katika swala zima la hedhi. Wakazungumza kwamba mtu anapokuwa katika hedhi haruhusiwi kuswali, haruhusiwi kusoma Qur'ani, lakini wakadhalika haruhusiwi masala mbalimbali wamehtilafiana, wengine wakasema atasoma, wengine wakasema asishike, wengine wakasema avae hivi ashike, na masala mengine mbalimbali katika swala zima la mwanamke anapokuwa katika hedhi. Lakini uhalisia wa swala hili ni upi katika swala zima hili la hedhi? Uhalisia ndugu zangu katika iman ni kwamba kama tulivyojaribu kuzungumza, lazima tupate hukumu mubasharatan kutoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kwa nini hawa hawaruhusiwi kushika Qur'ani? Je, dalili yake ni ipi? Na je, ikiwa kwamba mtu haruhusiwi kusoma Qur'ani, haruhusiwi kufunga, haruhusiwi kuswali, haruhusiwi kufanya kitu chochote katika hivi ndivyo viashiria, imani yake ina mahusiano gani na Uislamu wakati ambao hawezi kuswali? Lazima mtu ujiulize kwa nini asiswali anapokuwa katika hedhi. Mwenyezi Mungu alisema au ni haramu? Kwa sababu al-aslu fi sharia tahrimu ma hurima binas. Lazima unapomharamishia mtu bwana, wewe usiswali, usishike Qur'an, lazima ulete dalili thubut ambayo inakuja kuonyesha waziwazi kwamba mtu anapokuwa katika hedhi haruhusiwi kufanyaje, Haruhusiwi kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swala la kwanza ndugu zangu katika imani ni swala zima la kumziwia mwanamke kufanya ibada, kwamba mwanamke akiwa kwenye hedhi asiswali. Unakuwa unamaanisha kwamba mwanamke yeye mzima mzima wote wote ni nini? Ni najisi. Ndio maana yake asifanyeje? Asiswali, maana yake sio tahara. Tukirejea katika aya, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika surati Al-Waqi'a kwamba kama walivyojaribu kutoa shubha baadhi na kueleza waziwazi kwamba Mwenyezi Mungu aliashiria kitu kama hicho, lakini ukija kilugha, kifani mbalimbali, Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa hana muradi wa kuzungumzia suala zima la hedhi katika ibara kama hizi zifuatazo ambazo nataka kuzizungumzia kidogo, ni miongoni mwa aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema baada ya billahi minash shaitani rajim katika surati Al-Waqi'a, anasema innahu laqur'anun karim, anasema hii ni Qur'ani ambayo ni karimu. Limadha? Kuna majina mengi Allah alikuwa na uwezo wa kuzungumza, innahu laqur'anun halim, innahu laqur'anun hakim, innahu laqur'an, innahu laqur'an mpaka mwisho, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akazungumza kusema innahu laqur'anun karim. Alikuwa na maana ya msingi, lakini kwa kuwa sio mada yetu, tusogee mbele katika aya ifuatayo. Fi kitabin maknun, Mwenyezi Mungu anasema hii Al-Qur'anul Karim ni fi kitabul maknun, laisa baina aidina. Fi kitabil maknun imekuja katika Qur'ani mara mbili. Tuna kitabu manthur, tuna maknuni na manthur. Fi kitabu maknun tuna lu'lu'un manthur. Hizi ibara mbili zimekuja katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lu'lu'un manthur, lakini kitabu maknun. Na ndio maana katika aya nyingine tutasikia anasema hurul ain ka amthali lu'lu'ul maknun laysa fi hadhihi alhayati dunya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapokuwa anazungumzia ibara hizo, anazungumzia ulimwengu mwingine ambao usiokuwa huu ambao tupo ndani yake sasa hivi. Akasema la yamassuhu illa almutahharun. Hapa palikuja ishkali katika swala zima la nini, la hedhi. Ishkali iliyokuja wakasema la yamassuhu illa almutahharun, kwamba haruhusiwi kuishika Alquran Alkarim isipokuwa mtu ambaye atakuwa ni tahir, kutokana na tafsiri ambazo ni warid, zipo nyingi na zinazungumzia hivyo. Lakini ukirudia katika ibara Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa akikusudia la yamassuhu illa almutahharun, kwanza innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun laysa fi hadhihi alhayati dunya fi kitabin maknun hunalik, ni wapi? Huko katika hazina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yamassuhu, ibara inaendelea inazungumzia masala ya huko, illa almutahharun, kwamba haishikwi kwa tafsiri wanayoitoa kwamba isipokuwa na wale ambao ni tahir, wametoharika. Lakini ndugu zangu katika iman, ni nini tafsiri ya maneno haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la yamassuhu. Almas katika lugha ya Kiarabu sio kushika kwa mikono. Almas maana yake ni kushika kwa nini? Kushika kwa fikri, harakatul aqli baina almalum wal majhul, ndio inaitwa almas. Na ndio maana katika baadhi ya ibara katika Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu anasema yatakhabbathu ash-shaytanu min almas la yamas la yamassuhu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza mwelezo huyo. Kwa hiyo almas iliyoingia hapa sio kushika kwa mikono kwamba la yamassuhu, kwamba haishikwi au hatoshika yoyote ila almutahharun, isipokuwa atakiwa kwa utahiri. Hii ni khata lughawia, fikria, tafsiria, ni kitu ambacho hakikubaliani na tafsiri dhati ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si hivyo tu, kwa sababu Al-Qur'an la yumas bal yulmas. Tembea katika baadhi ya aya utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza, laiti ningeishusha hii Qur'ani katika nini? Katika fi qirtas falamasuhu, anatumia billam, yani lams ndio kushika kwa mikono. Kwa hiyo laiti Allah Subhanahu wa Ta'ala angesema la yamassuhu la yalmasuhu illa almutahharun, bado ingekuja ibara haijakamilika, kwa sababu illa almutahharun, alinsanu laysa bimutahhir, mwanadamu ni mutatahhir. Kwa nini nazungumza hivyo? Kwa sababu almutahhir ni malaika, kwa sababu malaika hali yake alivyomuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa hanajisiki, ana hali moja. Kadhalika khalaqahumullahu azza wa jalla, hivyo ndivyo alivyoumba Mwenyezi Mungu, wana hali moja wale malaika, wanajisiki, wale wanaitwa ni mutahhar. Ndio maana utakuta Mwenyezi Mungu anasema Fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhar, ambao hao ni malaika, biaidi safaran kiramin barar. Masala nini ya malaika? Kwa hiyo mwanadamu katika ibara hiyo anakuwa ni mutatahhar. Ndio maana utamsikia Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha yuhibbu tawabina, Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kutubia kwake, wa yuhibbul mutatahhir. Kuna tau inaingia, lakini hakusema yuhibbul mutahirin, anasema yuhibbul mutatahhirin. Kwa hiyo al-insan huwa al-mutatahhir, kwa sababu ana wakati anakuwa na udhu, wakati mwingine udhu unatoka. Kwa hiyo ni baina baina, anakuwa ni mutatahhir na sio mutahhir. Mutahhir ni kiumbe ambaye hanajisiki. Ndio maana Mwenyezi Mungu asema la yamassuhu illa al-mutahharun, sio illa al-mutatahhir. Kwa hiyo kuna ikhtilafu kubwa. Naam, tukibaki katika masala hayo hayo tunapata funzo lililokuwa likubwa. Tunauliza swali, kwa nini mwanamke asiswali akiwa katika hedhi? Ndio swali mama na ndio swali nyeti ambalo mtu unaweza kujiuliza, kwa nini asiswali? Naam, ikiwa kwamba sheria ya Kiislamu ni masmuh, inamsamehe huyu mwanamke asiswali, asifunge, asifanye ibadati khairati nyingi. Na maana mtu kama haswali na hafungi, sidhani kama kuna kitu kimezidia hizo ibada uzito mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swali unaweza ukajiuliza, je, huyu mwanamke akisema mimi sheria imeniruhusu nisiswali, nisifunge, kwa hiyo leo nitatembea kichwa wazi, nitavaa suruali, nitembee mtaani, je, atapata madhambi ama vipi? Kwa sababu ikiwa kwamba mtu amepewa ofa na sharia kwamba wewe huruhusiwi kusali, yani umesamehewa ibada, huruhusiwi kusali, huruhusiwi kufunga, na ndio vitu vizito katika Uislamu, kwa sababu as-salatu imaduddin, faman aqamaha, anaisimamisha dini, waman taraka faqad hadama ad-din, anakuwa amebomoa dini. Naftarid kwamba wamefaradhishiwa wakina mama kwamba wasiswali wanapokuwa katika hedhi, wasifunge, ndio ibada kubwa katika dini ya Kiislamu. Sasa ikitokea akatembea kichwa wazi anapata madhambi. Ikiwa huyu mtu siku hiyo haruhusiwi hata kuswali, atapataje madhambi ikiwa kichwa wazi? Ndio maana ukiingia katika ibara hizi unakutana kwamba mwanamke anapokuwa katika swala zima la hedhi haziwiliwi kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hakuwahi kumsamehe mtu kuswali. Zipo hadithi nyingi, ukirejea katika fani za hadithi utakuta hadithi hizo. Hakuwahi kumsamehe mtu kumwabudu Mwenyezi Mungu. Uwe fakiri, uwe tajiri, uwe matatizo, uwe katika shida ya aina yoyote, wewe hujasamehewa. Hakuna ibara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tanzilu min hakimi, inasema kwamba wewe usiswali, haipo, hakuna ibara. Au wewe usifunge, naam, hiyo ipo ukiwa ni mgonjwa au ala safar. Lakini kusema kwamba usiswali, kwamba kuna kipindi Mwenyezi Mungu amemsamehe mwanamke katika wakati fulani aache ibada akae tu mtaani au akae nyumbani, hili ni swala ambalo inabidi watu tufikirie vizuri katika masala sharia ya kidini. Naam, hili ni swala ambalo ulama wamefanya istinbati, hatuwezi kusema kwamba walikosea zaidi, hapana, kwa sababu ni minbabi nini, ijtihad, wanafanya ijtihad. Na wewe unayesoma au unayotaka kufahamu masala katika dini lazima ufanye ijtihad uweze kuelewa Allah alikuwa anakusudia nini, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana makusudio kila anapokuwa anazungumza ibara katika nini, katika kitabu kitukufu Al-Quran Al-Hakim. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo mimi ningependa kulizungumzia kutokana kwamba mujtama ulikwisha chukua ile system kwamba mwanamke anapokuwa katika hedhi haswali, hafungi, basi tutaendelea hivyo kwa sababu hatuwezi kuingiza fani nyingine, na hilo ni swala ambalo Amirul Mu'minin Umar ibn Al-Khattab alikuwa akijaribu kufanyaje, kulipozea, kwa sababu ndio tayari limeshaingia katika mujtama. Lakini si kwamba mwanamke akimwabudu Mwenyezi Mungu katika hedhi anapata madhambi. Mtu huwa hanajisiki mwili mzima, na Mwenyezi Mungu hajawahi, na laiti ya kwamba Allah angeamua kwamba wanawake wasiswali, kwa sababu haya ni masala ilahia, ni masala ya kiungu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima hili lingekuja mubasharatan, kwa sababu hii ni ibada, hii ni ibada, lazima Mwenyezi Mungu angeiashiria kama nilivyojaribu kuzungumza. Kwa hiyo hukumu ya Mwenyezi Mungu ilikwenda wala takrabuhunna hata yutharuna, na mambo mengine kama hayo, na kuendelea mpaka mwisho wa aya hiyo. Kwa hiyo watukufu katika iman, mimi na imani ni hivyo, labda tu ningemalizia kwa kusema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.